Ni siku za kuteseka, misiba, maombolezo kila pande, watu wote wanalia sana, visa visivyo vya kawaida, dunia yatisha, hasira katika wanadamu, nyama zazidi sana, baba kuichukua shoka na kumuua mke wake bila huruma, kaendelea hata kuwachinja watoto wao, hatimaye kajinyonga. Najiuliza moyoni, hayo yote yasababishwa na nini? Dunia, dunia, dunia imechoka, yayumba ya waya waya, yaliyotabiriwa ndiyo yanatimia, wala usijiulize sana. Tumefikia mwisho wa maisha ya hapa, twasubiri uhamisho wa ajabu. Je, umeisikia habari ya wakimbizi ndugu zetu kutoka nchini Kongo walivyokimbilia Uganda sababu ya vita nyumbani kwao wakiyaokoe maisha? Lakini walipofika kule Uganda maisha yakazidi kuwa magumu, ukosefu wa chakula, magonjwa mle makambini, hata kujisikia bora huko nyumbani kwenye vita. Ndipo wakaamua kurudi kwao nyumbani, kama ni kufa wafie kwao. Feri wakachukua huko ziwani Albert, mamia ya watu wakubwa kwa wadogo, pamoja na mizigo yao. Punde tu baada ya kuanza safari wakapatwa na ajali. Msiba wa ajabu sana, mamia walifariki. Nyamaza na utafakari matukio kama hayo, pasipo kufunuliwa na Roho wa Mungu tazimia roho. Dunia umechoka, umefika mwisho wako. Yeye asomaye na aelewe. Dunia, dunia, dunia imechoka, yayumba ya waya waya, yaliyotabiriwa ndiyo yanatimia, wala usijiulize sana. Tumefikia mwisho wa maisha ya hapa, twasubiri uhamisho wa ajabu. Dunia, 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 dunia imechoka, yayumba ya waya waya, yaliyotabiriwa ndiyo yanatimia, wala usijiulize sana. Tumefikia mwisho wa maisha ya hapa, twasubiri uhamisho wa ajabu.
Makofi na vigelegele.